Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa baraka na kwa mema mengi ambayo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kumtumainia Mungu. Tunapomtumainia Mungu, mwenyewe anatuongoza. Tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, mwenyewe anazidi kufungua maisha yetu na njia zetu. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi 11. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuuzunguka na kuuinamia mganda wangu. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Kisha Yosefu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine. Nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Lakini alipomsimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake akamkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Je, itatulazimu mimi, mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hilo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Tumsifu Yesu Kristo. Ndoto ni ndoto, ndoto ni ndoto kumaanisha kwamba nimelala nimeota. Nimelala nimeota, hiyo ndio ndoto. Pia ndoto ni maono, ni mikakati, ni mipango fulani ya maisha ambayo ungetaka ifanyike. Mambo fulani ya maisha ambayo ungependa uyafikie. Niko na ndoto siku moja ninunue gari Nijenge nyumba, nikuwe na mradi. Hiyo ni ndoto pia. Sasa kwa sababu Mungu anazungumza na sisi kwenye ndoto, kama ndoto ya kuota na pia kwenye ndoto maono ambayo, mambo ambayo tunataka tufanye. Jiulize, je, ni nani wa kuambia? Unapofungua mdomo ukielezea watu ndoto zako, malengo yako, mikakati yako, haujui wanakufikiriaje. Haujui wanalichukuliaje. Ni watu wachache sana utakaa waambia kuhusu ndoto zako watafurahi kiukweli na hata wakusaidie kutimiza ndoto zako. Hata wakusaidie kutimiza ndoto zako. Watu wachache sana. Mara nyingi unapofungua mdomo ukiambia watu ndoto zako, mikakati zako, wengi husikia vibaya na utafuta mbinu ya kuzizima. Wanasikia vibaya na kutafuta mbinu ya kunyamazisha hizo ndoto zako. Zinawaumiza. Ndoto zako huumiza watu wengi, zinawafanya wanakaa mikutano kuona kwamba haupati au hawafikii hizo ndoto zako. Wanakaa chini, wanaambiana kama ni hivi tufanye hivi na hivi. Kama anataka kujenga, anataka kufanya hivi, tunyamazishe hiyo mipango yake. Tutafute mbinu asiinuke. Sasa jifunze kunyamazia ndoto zako. Ukitaka kushare, ongea na Mungu. Kwa sababu watu sio wajinga, wako na akili. Unapowaambia ndoto zako, wanajua interpretation, wanajua kuitafsiri. Tayari, kwa mfano, tayari ndoto za Yosefu washatafsiri, wanajua kwamba atawatawala. Inamaanisha watamuinamia. Anasema hapana, Hatutalikubali hili. Mdogo wetu ati sisi tuminamie, ati atutawale sisi, hatutakubali. Watatafuta mbinu ya kutaka kuizima hii. Watatafuta mbinu ya kutaka kuhakikisha kwamba asiyafikie haya. Watatafuta mbinu. Sasa ndoto zako ukitaka kuziongea, enda uziongee mbele wa Yesu Ekaristi. Kumbuka wakati ulikuwa na mikakati na mipango mikubwa nyumbani kwako, kazini kwako, kwenye watoto wako, ukaanza kuiongea kwa watu, ilisambaratika. Ndoto zako masikioni mwa watu zinainua roho ya wivu, zinainua roho ya chuki, zinainua roho ya vitu vichafu. Watu wanaanza kufikiria mambo mabaya. Ndoto zako masikioni mwa watu, nyamazia. Jifunze kunyamaza. Ujue wewe utakuwa unaongea tu ndoto zako kwa nia njema, kwamba niko na mikakati hii, nilikuwa na ndoto hii. Lakini wale wanaosikia hawaichukulii kwa roho mzuri. Wanaona unaenda kuwa mbele yao na hawatakubali uwe mbele yao. Hawatakubali uwe mbele yao. Watakugandamiza, watakuumiza, Watakufanya mambo mabaya kwa sababu tu wamejua ndoto zako. Hivyo hata wakati mwingine jiulize, ni nani huyu ninayemwambia ndoto zangu? Ni mtu ambaye anaposikia ndoto zangu, roho ya wivu inainuka ndani yake? Roho ya chuki inainuka ndani yake? Ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa aina gani? Sio watu wote wanafurahia ndoto zako. Unapofungua mdomo wako kuelezea, niko na hii mpango, nataka kununua shamba, nataka kujenga, mtoto wangu anataka kuenda ng'ambo, nataka kufanya nini? Haujui wanalichukuliaje. Tumsifu Yesu Kristo. Jifunze kunyamaza. Wache wenyewe waanze kufikiria labda, labda hii, labda hii, labda hii, lakini wasijue ndoto zako. Wasiweze kuzishika ndoto zako hivi kwenye mkono, kwa sababu unapofungua mdomo wako ukiwaelezea, wanashika ndoto zako, najua mambo yako yote, na watajua watakufanyia nini kukunyamazisha. Wanajua watafanya nini ili hizo ndoto zako isitimie katika maisha yako. Yosefu baada ya kuota, watu wake wa karibu ambao angewasimulia ni ndugu zake. Aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia.
Tayari watu wako na chuki na wewe. Walikuwa na chuki na yeye kwa sababu baba yao alikuwa anampenda na pia amemshonea kanzu. Tayari watu wako na chuki na wewe kwa hatua ambazo umepiga katika maisha. Watu wako na chuki na wewe kwa hatua ambazo umepiga tayari katika maisha. Wanaona kwamba uko hatua mbele kuwaliko, alafu pia unaongezea kuambia ndoto zako, watakumaliza. Inaendelea kuambia ndoto zako, watakuua. Watazima ndoto zako. Jifunze kunyamaza. Yosefu anawasimulia ndugu zake ndoto zake, kila alichoota, na wanazidi kumchukia kwa sababu mambo ambayo anawaambia wanapoiangalia inamweka nafasi mzuri ya kuwa mtawala. Ya kuwa kiongozi. Kuwa kiongozi. Sasa unaona, hapana, hatakubali huyu mtoto mdogo atuongoze. Chuki. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuuzunguka na kuinamia mganda wangu. Huu ni uongozi, huu ni utawala. Sikiza vile ndugu zake anauliza. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala? Tayari hisia za chuki, za kusikia hasira, za wivu zimeinuka. Ndio maana wanasema, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Jifunze kunyamaza. Nyamazia mipango yako, nyamazia mikakati yako. Jifunze kunyamaza.
Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Ndugu zake Yosefu hawajafurahia hiyo ndoto, kwa sababu hiyo ndoto ambayo inaweka ndugu yao mdogo kwa nafasi ya juu, nafasi ya uongozi. Sijui kama angeota kwamba wao ndio watakuwa kwenye nafasi ya utawala na yeye ataumia, atakaa huku chini. Sijui wangesema basi hiyo ndio ndoto mzuri, hapo umeota kitu ambacho kinaeleweka. Angefurahia. Lakini saa hizi kwa sababu anaota ndoto ambazo zinamweka kwa nafasi ya juu, ndugu zake hawafurahii. Kisha Yosefu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine, nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Tena hiyo ndoto ikawasumbua wote, hawakutaka. Unapoongelesha watu kuhusu mikakati yako, mipango yako, na kuambia, hawasikii vizuri. Hawasikii vizuri, na wao hupanga namna ya kukuzima, ya kuharibu hizo ndoto, ya kuharibu hizo ndoto. Haya maono, ile mikakati yako, mpango yako iishe. Wanafanya hivyo. Ndio maana ukiendelea mbele 37 kuanzia mstari wa 18 utasikia ndugu zake walipomuona akiwa mbali na kabla hajafika karibu, wakafanya mpango wa kumuua. Waliambiana, tazameni yule muota ndoto anakuja. Hata sio ndugu yao, muota ndoto. Haya, tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo. Baadaye tutasema kwamba ameuawa na mnyama wa porini. Alafu tutaona hizo ndoto zake zitakuwaje. Yaani wanataka wakatize hizo ndoto zake. Tutaona zitakuwaje. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo leo mwana Padre Pio, somo la leo, jifunze kunyamaza na ndoto zako. Ukitaka kuongea, ongea na Mungu kuhusu ndoto zako, kwa sababu haujui ndugu zako au wale ambao wanasikia unachowaambia wataichukulia namna gani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, naanza kushukuru kwa wakati huu. Naanza kushukuru kwa kila mmoja wetu na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia. Mungu, naomba ukatume Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja wetu. Yeyote ambaye anasikiliza ile somo, kamtumie nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakayetufunza kunyamaza.
Roho Mtakatifu atakayetufunza kunyamaza na kuzungumza na wewe Mungu peke yake kuhusu ndoto zetu, kuhusu malengo ya maisha yetu, mikakati ambayo tuko nayo kuhusu maisha. Maana tunapoongea ndoto zetu, malengo yetu na mikakati, tunapowasimulia ndugu na dada zetu, wengi hawafurahii. Wengi hawafurahii na wanaweka mikakati ya kuzima zile ndoto, kutuua ili waone kweli ndoto zimeangamia. Mungu pia tunaomba ulinzi kwa kazi ambayo tunafanya, huduma ambazo tunafanya, mikakati na miradi zetu. Tunaomba ulinzi wa Mungu kuwe juu yake. Mwanadamu asije akainuka kupinga mambo ambayo umetupangia katika maisha yetu. Tuwekee ulinzi na tuwekee ulinzi kamili. Kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Wagonjwa wapone, tupate nguvu, tupate kibali na baraka nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tembea Roho Mtakatifu, tembea na uponyaji, tembea ukitufungulia njia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio. Padre Pio, tuombee kabisa kwake Mwenyezi Mungu, na pia tuombee neema ya kujifunza kunyamaza. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ni Father Aga. Kweli jifunze kunyamaza na ndoto zako, kamwelezee Mungu peke yake, yeye hana wivu na wewe. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.